Ndiyo, tunaendelea na somo letu la utengenezaji wa sabuni za miche au sabuni za vipande. Kama nilivyowaambia katika kipindi kilichopita jinsi ya uandaaji na utengenezaji wa sabuni za vipande ama sabuni za mche, basi leo tuingie hatua ya pili inayofuata na tuweze kujua kwamba inawezekanaje au unawezaje kumiliki kiwanda nyumbani mwako. Kwa hiyo fuatana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kwamba hatua ya pili ni ipi na unafanyeje ili hatimaye uweze kukamilisha utengenezaji wa sabuni ya mche ama sabuni ya kipande. Kwanza nakukumbusha pia usiache kusubscribe kisha ruhusu alama ya kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tuendelee hatua ya pili leo au sehemu ya pili.
Hatua inayofuata, unaandaa chombo chako cha kuwekea caustic soda. Kwa vile mimi natumia chombo kikubwa, ndio maana unaona nimetumia diaba kubwa. Kwa hiyo unatengeneza kulingana na ujazo unaotaka wewe, kwamba unahitaji ujazo kiasi gani. Kisha unachukua maji yako unaweka. Kisha maji yako umepima vizuri kabisa kama hivi. Kwa hatua ya kwanza ya kuweka maji tunakuwa tumekamilisha. Tunafuata hatua ya pili ya kuweka caustic soda.
Hivi ndivyo tunavyozidi kuweka dawa, ndivyo inafanana namna hii. Naikoroga. Kwa hiyo inakorogwa namna hii, inakoroga namna hii. Kwa hiyo hii ni kali sana. Hatua inayofuata unaanza kukoroga, unakoroga namna hii. Hii ni kali sana, kama inavyotoa moshi, kama inavyoonekana. Kwa hiyo unapoweka weka mbali sana watoto wasije wakachukua wakafikiri kwamba ni uji wakaenda kutumia. Ni sumu kali sana, itakapoingia ndani ya mwili ndani ya sekunde 3 na kuwa umeshakata maisha. Kwa hiyo unapokuwa unakoroga kuwa makini na uwe mbali nayo, maana inachemka. Hii ni sumu kali sana hii. Inapotoa moshi ndivyo inaweza kila kitu. Kwa hiyo kwa yoyote anayetumia sharti awe na gloves, awe na barakoa, hakikisha amevaa viatu miguuni kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo kwa mtu yote anayependa kutumia au anayetengeneza, mtengenezaji yoyote, kama unahitaji nyingi, lazima uandae kipimo kikubwa kubwa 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 kabisa. Kwa hiyo anahitaji kuwasiliana sisi achukue namba inayopita hapo chini ya skrini yake, kisha atutafute kwa njia ya WhatsApp, tunapatikana muda wote, na kwa njia ya mtandao kwa Facebook tunapatikana, Instagram tunapatikana, jina ni hilo hilo Mwanga 1 TV. Nasi tutakusikiliza, nasi tutakuhudumia.